Yo, mambo vipi Tanzania? What's up everybody who's watching Rick Media, your best number one YouTube channel. Hapo unapata habari zote za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. Nikukumbushe tu kwamba usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili uzidi kuwa karibu nasi pale tunapotupia tu habari zetu, basi unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuzinyaka. Bwana, leo kwenye story ambazo zina trend hapa town inamhusu mwanadada ambaye ameuza nyago kwenye video nyingi sana hapa Bongo, anafahamika kwa jina la Agnes Masogange. Bwana Masogange bwana ameweza kufunguka na kusema kwamba kwa sasa hivi hayuko tayari tena kuweza kuweka maisha yake katika mitandao ya kijamii. Design kama ameweza kupiga chini issue zote za mitandao ya kijamii, lakini pia Masogange ameweza kusema kwamba anataka aanze kuishi maisha ya kawaida kabisa. Kama unakumbuka kwamba Agnes Masogange takribani wiki kadhaa zilizopita aliweza kuhukumiwa kwenda jela miaka 2 au kutoa faini ya shilingi milioni 1 baada ya kukutwa na hatia ya kutumia madawa ya kulevya. So Masogange ameweza kufunguka hayo baada ya kupiga story na The Weekend na kusema kwamba yeye kwa sasa hivi ameamua kuweza kuchagua kuishi maisha ya kawaida na sio maisha ya ustaa na sio maisha tena ya social media, kama tunavyojua kwamba master wengi kwa sasa hivi wanatumia sana social media. So design kama Masogange ameweza kufungua kwamba kwa sasa hivi yeye hayuko tayari tena kujihusisha sana na masuala ya social media, ameamua kuishi maisha yake ya kawaida tu, au sio? Nikimnukuu mwenyewe Masogange anasema kwamba sasa hivi nataka kuishi maisha yangu ya kawaida kabisa, sitaki tena kujihusisha na mambo ya mitandao, nataka maisha yangu yawe ya kawaida kabisa. Kwa mushkeli ambao ameweza kuipitia Masogange, anaona kabisa kwamba wala hahitaji kuanza tena kujibrand, kuweza kujionyesha katika mitandao ya kijamii. Ameona tu ni bora aweze kuishi maisha yake ya kawaida, then awe free na mambo yake. Hiyo ni story ambayo inamhusu Agnes Masogange. Nikukumbushe tu usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media ili uzidi kupata info mbalimbali za entertainment, lakini pia nikukumbushe usiache kutembelea kwenye website yetu ambayo inapatikana kama www.rickmediatz.com kwa ajili ya info mbalimbali ya entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. Pia tu follow Instagram, tunapatikana kama Rick Media TZ.
Subscribe ili upate habari kutoka Rick Media kama mimi.